Habari wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Jina langu naitwa Asnati Usinde, studio siko peke yangu, nipo na Helena Steven. Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Leo ni Alhamisi nzuri. Kipindi chetu leo kinaongelea kuna baadhi ya wanawake au wadada, Helena. Kuna baadhi ya wasichana unakuta mwanaume anaamua kumsaidia, anampeleka shule, anamsomesha mpaka anamaliza masomo yake. Unakuta kuanzia mwaka wa kwanza yupo shule mpaka miaka 4. Lakini akimaliza shule tu yule mwanaume hamtaki tena. Anadai kwamba amepata mwanaume ambaye alikuwa anasoma naye, kampata chuo.
Anamaanisha anataka msomi mwenzie.
Ataka msomi mwenzake. Yule ambaye amemhangaikia toka mwanzo anaanza masomo mpaka kafikia pale, hamtaki tena, hana shida naye tena. Sasa sio kwamba anafanya hivyo anakuwa anamficha, anampa live. Mimi nimeshaona kwa watu kama wawili live anampa kwamba hamtaki tena, mimi nimepata mwanaume mwingine, yani wewe sio taipu yangu. Ila wakati anamsomesha alikuwa taipu yake, baada ya kumaliza masomo tu amekuwa sio taipu yake. Sasa
Kweli, yani hivi vitabia Dasnati vipi? Tena sasa mwenzako vile anavyokusomesha, amaanishi kama yeye ndugu kule hana kwao, ndugu anaye. Ila anakusomesha yeye kwa maanisha nini? Anakupenda, mpenzi wake, si ndio? Ila wewe ukishamaliza ile shule unaanza, oh, mimi sikutaki, si mimi na msomi mwenzangu, si nani. Hasa kama kwa unataka wasomi wenzako, kwa nini usikusomeshe familia yako afu ule na msomi mwenzako? Au basi labda huyo mtu angemwambiaje, nimejitolea tu kukusomesha kweli. Sinajua Dasnati. Ila mtu kabisa anakuambia kabisa mimi nakusomesha kila kitu, anajua kabisa ni kimapenzi, sio kujitolea. Ehe. Wewe tena unakubali kabisa hamna shida, mimi nakwambia si na nini. Haya basi sawa, mwenzako anajisomesha anahangaika kama nitaenda kusomesha kuna kazi Dasnati. Mpaka basi mtu anajitoa, ndugu anaye, anapata lawama kwenye familia yake, ila mtu anafanyaje?
Sana.
Anapuuzia, anapotezea. Anakusomesha yeye lawama kibao, na ndugu yule, ana wadogo, ana ndugu, yani ana ndugu zake kibao tu wa kuwasomesha, ila anakusomesha wewe. Alafu mwisho wa siku wewe ukija kupata kazi au umekuja kumaliza hiyo shule, umtaki wewe, mimi sikutaki, nasoma nataka asome mwenzangu. Basi kama unataka asome mwenzako, pale kwa kusomesha tu unamwambia mimi wewe sifanyaje? Sikutaki, itanisomesha tu familia yangu. Kwa kuwa ushakubali, basi tu kubali.
Wanafanya vile kwa sababu sijui ya njaa. Sasa mtu anapokuwa anajitolea unampa matumaini kama hivyo kwamba bwana sawa, haina shida. Tena mnaitana mpenzi, wanaitana mpenzi, baby, hani, kila kitu. Mwenzake anakuwa ameweka, yani amewekeza kwamba nikitoka hapa mimi nafanyaje? Naoa. Akishaona tu kwamba hapa nimeshamaliza masomo yangu, anaanza vipengele vyake. Mara apokei simu, mara afanye nini. Mimi nimeona kabisa shemeji yangu ndo kafanywa hicho kitendo. Amemsomesha msichana miaka 3, alikuwa anasomea ualimu. Kila kitu alikuwa anahangaika mwenyewe. Wewe fikiria, yani alikuwa anafanya kazi, yani hata mama alikuwa maana amelelewa na bibi yake. Hata bibi yake akimwambia bwana mjukuu wangu mimi na shida, bibi mimi niko vibaya, namhangaikia mpenzi wake. Na akiwa anajua kwa sababu kwamba mpenzi wangu akimaliza masomo, akipata kazi, ina maana na mimi mwenyewe kimaisha nitakuwa kidogo nifanyaje, tutasaidiana. Kumbe mwenzake ana hesabu zake. Kamaliza masomo Helena hana time naye. Mwanaume mpaka anashindwa kuelewa, yani bado kidogo, yani ilifika kipindi shemeji yangu bado kidogo hata ajiue.
Na mwingine anakuwa chizi kabisa. Au utakuta muda mwingine Dasnati mtu basi anaposomesha hivyo amaanisha ana hela wala nini. Sema tu mtu kajitolea tu kwa sababu kakupenda, ndio maana anataka kukusomesha. Yaani amaanishi ana hela ya za kuchezea kihivyo, ila tu anasema mimi nimempenda, mwenyewe anajibana. Anakosa hata kusaidia familia yake, ila anakusomesha wewe. Ila wewe sasa thamani yake ufanyaje? Uioni. Jamani, hizo tabia sio tabia nzuri kusema kweli, tabia kama hizo.
Kwanza huko kijijini kama hivyo, bibi yake alikuwa anampigia simu kwamba mjukuu wangu mimi na shida. Alivyokuwa anamnyima bibi yake, nafikiri alikuwa anapenda. Alikuwa anataka umalize masomo yako kwa sababu wewe ni mpenzi wake. Utapomaliza masomo na maana kimaisha msapotiane. Na tena walishaidiana kwamba akimaliza masomo tu wanaoana. Kumbe bibi yule alikuwa na mwanaume ambaye alikuwa anasoma naye chuo. Kwa hiyo ule mwaka ambao yeye kamaliza chuo, yule mwanaume alikuwa bado yuko chuo. Kwa ule mwaka bado akaendelea kumzuga, akamzuga, akamzuga karibuni mwaka mzima. Bwana vipi kuhusu kuoana? Hayo subiri kwanza, kuna vitu namalizia, kuna mambo nafikiria. Kumbe alikuwa anamsubiri yule mwanaume afanyeje? Amalize shule. Baada ya kumaliza yule kule tu, Mapenzi akaishia hapo. Jamani, huo sio ustaarabu. Ujue vitu vingine vinafanyaje? Vinauma. Tena vinaumiza sana. Najua hela inauma.
Huo sio ustaarabu. Tena mtu kama wewe unamsomesha Dasnati, familia yake ndio inakuachia kabisa, yani kila kitu utajua wewe. Wewe ndo baba yake, wewe ndo mama yake. Wewe kila kitu unahangaika. Tena mlegee mtu anajibana hata mwenyewe kula, anataka atamani kula kitu kizuri. Ila bwana jibana nifanyaje? Nimsomeshe.
Mpenzi wangu asome.
Ehe. Unahangaika mzako anakusomesha kama nini? Alafu wewe unamletea habari kama hizo unakuwa sio nini? Sio ustaarabu kusema kweli, sio mambo mazuri.
Shuleni kule unakuta anajibana, anampelekea hela. Yaani mradi asiwe na tamaa. Unajua wanawake sisi tuna tamaa. Kwa hiyo anampa zile hela awe anatumia pale shuleni mradi asiwe anatamani wanaume wengine. Kumbe yote alikuwa anafanyaje? Anajichosha. Kumbe bibi yule na mambo yake anafanyaje? Anafanya.
Tena kama wanaosoma Dasnati, kama mwingine unamsomesha mpaka chuo. Mwanafunzi wa chuo hataki visimu sio 200,000, hataki.
Hataki.
Yeye anataka simu 400,000, 600,000 huko, 700,000, milioni, anataka simu kamera nzuri.
Milioni kamera hapa na Ulaya.
Kamera hapa kamera hapa na Ulaya ndo anataka yeye. Mtu anajibana anahangaika nakwambia. Mwingine kama ndo ana kiwanja anauza, yaani anapokuhangaikia utasema wewe mwanae au una undugu naye, hata undugu naye una. Mtu anakuhangaikia hivyo. Alafu wewe baadaye basi ukishakuja kumaliza thamani yake uioni. Jamani, ya mambo sio ustaarabu wenye tabia kama hizi sio tabia nzuri kusema ukweli.
Na ndio maana wakishamaliza chuo sasa, Elena, wanahaha mitaani, kazi hawapati, muda mwingine laana kama hizo. Mtu anakaa analia ndani, anaumia. Bebi, nimeona pochi shilingi ngapi? 150,000, anatoa hela anajibana na kununulia. Bebi, nimeona kiatu shilingi ngapi? 50,000, anatoa. Ili mpenzi wangu afurahi, si ndio? Afurahi, anatoa na kununulia. Hivi yes, unajua wanafunzi wa chuo kwa na gharama. Kila kitu kwao ni gharama, kila kitu kwao ni gharama.
Kwa kwanza hawapendagi vitu vya bei ya chini.
Hapendi vitu vya bei ya chini. Mtu anahangaika, anajiumiza, anafanya hivi, anakopa, anafanyaje, anakuhangaikia wewe. Unajua kuna inafika kipindi mtu anaingia paka mkopo.
Yaani mtoto mpaka anakopa.
Anakopa, anabaki na madeni, anakuwa anasema nitalipa kidogo kidogo, sitaki mpenzi wangu akose kitu fulani. Mkimaliza chuo mabibi nyinyi mnawasaliti hao wanaume. Kwa nini mnakuwa mnafanya hivyo? Unakuwa sio ustaarabu jamani. Mtu anakaa anakuwa anaumia. Kwa nini mwanamke ananifanyia hivi? Mbona mimi nimemhangaikia sana? Kwa hiyo malipo yake ndo haya. Unakuwa sio ustaarabu na wala sio tabia nzuri jamani. Badilikeni. Na kama humpendi mtu, kama humtaki, usimwache mtu akatoa hela zake nyingi kiasi hicho. Mwambie bwana, mimi nikwambie kitu, mimi sihitaji kuwa na mahusiano na wewe. Mimi sina malengo na wewe, naomba uniache.
Kweli. Kwa sababu cha kwanza Dasnati inabidi ule mtu kwanza umshukuru mpaka vile kukusomesha. Ndugu zako tu wenyewe wameshindwa. Yeye aweze yeye nani? Ila mtu kafanyaje kajitolea, anakusomesha. Kwa nini usichokuwa na roho ya huruma ukamfikiria huruma yule mtu? Kwa sababu ndugu mtu kama wewe baba anaye mama anaye. Ndugu baba yako kashindwa, mama yako kashinda, familia yako imeshindwa yote. Ila wewe mtu kajitolea, mtu si la kushukuru hilo.
Lazima ushukuru.
Ila mtu sasa anamfanya yule mtu mpaka mtu anajuta. Yaani mpaka anajuta, mtu kajitolea, wewe ndugu zako wameshindwa, wewe kaweza. Basi mshukuru, tena umshukuru mpaka mshukuru tena tena, kama vipi tena unamwona ndo babako wa pili. Ila huyo mtu yani unamfanyia kitu unampiga pigo, yani mpaka yani ategemei kabisa kwenye maisha yake. Jamani, huu sio ustaarabu jamani.
Ndio wengine wanapokuchukua kupeleka kwa Kalumanzira ndo anakufunga. Anakufunga kila kona, unaenda kwa huyo bebi wako unamtaka mwenyewe kuzaa uzai. Matatizo kila siku, ngumi za pua ukiangalia kila siku mibao. Yaani kwenye ndoa hakuna amani. Yaani ili mradi tu mgani maumivu. Yaani anaona kama labda akifanya hivyo atapata fadhaa naye atakaone na wewe unavyoteseka. Yeye kaumia na wewe uumie kidogo. Kwa jamaa, unachokifanya sio ustaarabu. Hizi tabia sio nzuri wala sio vile. Yaani hizi kesi zipo nyingi sana ambazo watu wanawasomesha watu, baada ya hapo akishamaliza mambo yao wanawasaliti au wanawakataa.
Zipo. Tena mtu kama huyu unajua nakwambiaje? Unamwambia kabisa baba, mimi nakusomesha, baadaye usinifanyie hivi. Mimi sipo hivyo.
Mimi si tena ukisikia siwezi kufanya hivyo mimi.
Anakwambia kabisa siwezi kufanya hivyo. Yaani anakuaminisha kabisa. Yaani mimi siwezi nikakufanyia hivyo, hapana.
Baby, unavyoniona mimi kweli jinsi nilivyo, naweza nikakufanyia hivyo? Mnafiki mkubwa wewe.
Mnafiki.
Hamna lolote.
Yaani mimi siwezi nikafanya hivyo. Mwenye siona nilivyo mpole, hana lolote huyo.
Sina tabia hiyo. Yaani kwanza mimi mambo ya kijingajinga sinaga. Unaga wewe?
Mama, kwanza watu kama hao wanataka vitu vya gharama, wakifunga shule wanataka vitu vya gharama, wao wanataka sima PC. Wewe fikiria PC inauzwa shilingi ngapi? Na kila mwaka anataka PC mpya. Kila mwaka anataka simu mpya, Kwa Kweli.
Sasa kuna wengine Helena unakuta sasa hawana tabia kama hizo. Ana uhitaji kweli, kapata mwanaume anamsomesha na hana tabia hizo. Ila kwa sababu wapo ambao wanafanya hivi, wanaume wanakuwa wanafanyaje? Wanaogopa kwamba mambo yenyewe tu, watu wenyewe mbona nishaona fulani rafiki yangu au ndugu yangu amemsomesha mwanamke, mwisho wa yote kabisa baada ya kumaliza masomo kamkataa. Unakuta yule mwanamke sasa tabia ile hana, ila kwa sababu mwanaume kafanyaje? Kawekewa hofu, anakuwa anaogopa. Wengine wanakuwa hawasaidiwi kwa sababu ya tabia zenu. Huo na kwa sio nini? Sio ustaarabu. Helena, kabla tujafunga kipindi chetu, unawaambia nini watu kama hawa? Mara hawa ni wasichana ndio wenye tabia hizi.
Kweli. Ushauri wangu kwa hawa wasichana ni tabia kama hizi sio tabia nzuri kwa kweli. Mbadilike, muache hiyo tabia, sio tabia nzuri, sio ustaarabu. Hizo tabia jamani acheni, sio nzuri. Ushauri wangu ndio huo.
Kama mtu anaona hana future na mtu, achane naye. Kama huna future na mtu, mwache. Mwache mtu na maisha yake. Huna mtu kama huna malengo naye, mwambie bwana, mimi nahitaji kusoma, lakini sihitaji kuwa na mahusiano na wewe. Kama unataka kujitolea kunisaidia, nisaidie. Lakini kuhusu mapenzi mimi na wewe huko mimi sipo. So unakubali mtu anakupeleka shule, analipa mamilioni ya hela. Anatoa mahela yake kibao, kupiga mahesabu saa nyingine toka ulivyoanza mpaka umemaliza katumia hata milioni 7, milioni 8. Wakati wewe hata angeenda kutafuta kiwanja akajenga na nyumba pia ingesimama hata vyumba vitatu. Kwa hiyo kwa sio ustaarabu. Kama humtaki mtu mwambie, sio atoe gharama zake kama hizo. Baadhi ya wanafunzi, sio wanafunzi wote, wenye tabia hizi, acheni tabia, sio nzuri wala sio ustaarabu, mtarogwa, mtapigwa kirogo. Mtakuwa mzai kwenye familia zenu. Leo tunafunga kipindi chetu jamani, panapo majaliwa mpaka kesho. Nilikuwa na mimi Asnati Lusinde, tulikuwa na Helena Steven. Mungu akitujalia jamani, kesho tutaendelea na kipindi chetu, tunapisha vipindi vingine viendelee. Kwa elimu.